Wewe umefuata nini hapa kwangu?
Nimekufuata wewe Uwezo.
Ah, unataka nini?
Kiukweli Uwezo, toka ile siku ulivyoniambia na vitu vyako, moyo wangu umekuwa na hisia ya kimapenzi na wewe.
Kwa hiyo mtoto kautaka. Sisi wazee imeisha.
Sisi tunaenda wapi?
Naenda kukupa ulichokifuata, yaani mishenyento. Twende nikakushenyente.
Dada zangu, hii ni aibu gani mlioonyesha kwenye familia yetu? Yaani mimi na ujanja wenu wote na kuchanganywa na mwanaume mmoja kweli?
Kaka Ismail, hebu hayo tusiyazungumzie kwa sasa. Tuangalie tunamsaidiaje dada Wanja, na pia tufuate maelekezo ya daktari.
Uko sawa, lakini mimi na haki ya kulaumu, hasa wewe Amina. Inaonekana kabisa hujatulia. Unajua una mchumba, lakini ukaona haitoshi, ukaenda kudeti na shemeji yako, kisa tu ulikuwa umfahamu.
Sikilizeni niwaambie wadogo zangu, hili jambo limeshatokea, kwa hiyo haipaswi kulaumiana sana. Vipi Dasmaili, kazi yako huko inaendeleaje?
Mimi na bosi tumezinguana, maana kila wakati anataka nifanye kitu anachokitaka yeye.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi utakuwepo hapa nyumbani, hauna kazi, yaani uishi kama mzigo.
Suzana binti yangu, ninaamini umeifanya kazi vizuri. Hebu leta hizo mbegu leo tumfanyie mchezo yule kijana, yaani tumunyigize.
Ni kweli baba, nilifanikiwa kuzipata hizo mbegu za kiume, lakini wakati narudi nilizihifadhi sehemu nzuri kwa ajili ya kiusalama wa njiani.
Sawa mwanangu, nimekuelewa na ninakuamini sana, ila usichukue muda mrefu kuzifuata ili tumalize mchezo mapema, maana si unajua Mfalme mbwebo ng'obo kishushe.
Hilo usiwaze baba, maana kazi kubwa ilikuwa ni kuzipata hizo mbegu, na kwa kuwa nilicheza na akili zake haikunisumbua sana. Kwa hiyo hilo la kuzileta itakuwa ni rahisi sana.
Sawa, ngoja mimi niende kunywa kahawa, maana si unajua umbea wa sisi wanaume huwa tunaotoa kwenye kahawa.
Mwanangu, umenidhalilisha sana kwa jinsi nilivyokuwa nakuamini. Ah! Wewe ni wa kunivua nguo kiasi kile?
Nisamehe sana baba, nakuahidi sitajirudia tena. Nimekoma mimi.
Hivi sisteri, hivi unatuchukuliaje eti? Yaani unakuta na bahasha yako mazingira kama yale, alafu unatuletea mieyusho. Oh, I'm sure. Wao nimuonyeshe huyu kwamba huruma sio malezi. Nataka nimsomee kesi leo. Wewe!
Acha. Nataka kufanyaje mwenzio? Ujue nje ni mbovu. Umeshindwa kumpiga yule mpumbavu pale ukamwacha akaondoka. Alafu unataka kuniumizia mwanangu. Acha mambo yako.
Basi ente. Usiona huruma ndio malezi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Nisamehe sana baba, sitarudia tena. Kiukweli napata mtihani sana kuzipeleka mbegu za Uwezo kwa baba. Jamani, yaani Uwezo kanichezesha michezo ambayo nilikuwa sijapata kwa mwanaume yoyote. Sasa tukimuua Uwezo, nitayapata wapi mahaba kama yale jamani?
Susan.
Upo.
Da Susan.
Be.
Mbona unaonekana upo kwenye dimbwi kubwa la mawazo?
Hapana Amy. Binadamu yoyote aliyokamilika lazima awaze. Ila lakini nikuulize swali mdogo wangu.
Niulize tu dada.
Hivi bado tu unampenda Uwezo kutokana na vitimbi vyote alivyokufanyia?
Yaani dada, najaribu sana kutaka kumwacha Uwezo, lakini najikuta nashindwa kwa sababu nampenda sana. Alafu yeye ndo baba wa mimba yangu.
Yaani bado unaendelea kupoteza muda wako kwa mtu ambaye hakupendi hata kidogo. Wewe huoni kama ni hatari kwa afya yako?
Lakini mbona baba alisema kuna kitu mtafanya ambacho kitakachosababisha Uwezo anioe? Kwani hiyo ikoje dada?
Ni kweli eh? Naomba tu nisamehe bure kwa kuongea kwa jazba. Ni roho tu inaniuma kukuona unateseka, mdogo wangu kipenzi, maana nakupenda sana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Eti dada, Uwezo si atanioa?
Eh, atakuoa.
Maskini mwanangu, sijui kinaenda kumkuta kipi. Yaani tayari wamefanikiwa kuzipata mbegu zake za kiume, hivyo hatuna uwezo wa kumsaidia. Kaka Kingo, naomba msaada wako.
Dada, kiukweli mambo yamekuwa ni magumu sana. Mimi naona leo tukaongea na Babu Kicheko ndio suluhisho ya mwisho.
Nawezaje kwenda kuongea na Babu Kicheko na wakati nimeshamuonyesha umwamba? Mbona kama itakuwa ngumu sana. Mimi naona bora tuwaze njia nyingine.
Sasa kama itakuwa ngumu, kwa hiyo una maana Uwezo hapo, si ndio?
Hapana, sipo tayari kumpoteza mwanangu kipenzi.
Unajua huyu mwanao atakuja kukuingiza kwenye matatizo, kwa sababu yeye amekuwa mharibifu wa mabinti za watu. Mimi naona mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo una maana mwanangu afe?
Poa mwanangu, jana nimeatimba kishenzi yani.
Umefanyaje? Na ni wapi?
Kuna demu wangu mmoja anaitwa Angel. Aliniita sehemu, mazingira yakawa sio rafiki. Mwanangu alitokea kaka yake mmoja hivi muuni pamoja na baba yao. Ah, mwanangu alinipiga mabapa ya panga, nikapigishwa push up, nikapigishwa kichulachula mwanangu. Yaani pale mwanangu kilichoniokoa ilikuwa miguu yangu tu.
Pole sana rafiki yangu, mpaka wafikisha ubuku hapo umeshakipata cha mtema kuni. Naona ni bora ungeachana na mchezo rafiki yangu.
Itakuwa ngumu kuacha huo mchezo kwa sababu Kila kijana yote ana kilevi chake. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sina kilevi chochote zaidi ya totozi. Namaanisha niache mademu, yaani nife kibudu, hiyo itakuwa ngumu.
Kwa hiyo unaweza kuzikabili changamoto zote, si ndio?
Ya, hizi changamoto tu ni ndogo ndogo, na hata kama nikisema niache huu mchezo itakuwa sio poa, kwa sababu inaweza katokea nifikia umri wa kuoa nikawa mwanamke ambaye amechezewa na wenzangu. Kwa hiyo mimi naona ni bora niendelee kuwachezea ili watakapoolewa wawe wanawake niliowachezea.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba nikuulize swali moja. Hao waliokukamata na binti yao hawakuwa na itikadi za kichungaji kweli?
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha hawakupaka mafuta.
Oa, unazingua. Hebu toka kwangu.
Utani bana.
Acha shobo kwa mambo yasiyokuhusu, sawa?
Kwa kijana, hivi wewe kijana ulipata ujasiri gani mpaka kumchezea binti yangu, pia ukampa mimba alafu kamkataa?
Hivi mzee, mbona kama familia yenu wote mnanitaka? Au shida nini? Kwa sasa sihitaji shobo na mtu, sawa?
Inaonekana una jeuri sana wewe kijana, ila tambua kuwa wahenga sio wajinga waliosema ndege mjanja unasa katika tundu bovu. Walikuwa na maana kubwa sana, na wao wakasema ukutukitumba kumva kuli mugweso. Hawakuwa wajinga.
Mimi sitaki kuendelea kusikiza misemo yako, na unatakiwa kutambua kuwa kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Maskini ya Mungu, nakusikitikia sana. Wewe bado ni mtoto mdogo, acha muda uongee mpaka siku utakapopata malipo ya jeuri yako, ndipo utakapojua mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma, Imbogambi itava Mugweso. Sasa tutaona waambwawe.
Hivi mzee, mbona kama natembea na tikisa?
Wanangu, sikutegemea kwa muda niliyokuwa sipo ndo yangetokea magumu kama haya. Sasa kutokana na huu upuuzi mlioufanya, mna mpango gani kwa sasa?
Kwanza naomba tusamee mama kwa yaliyotokea, ila mimi nimeamua kuachana kabisa na huyo Uwezo, maana naweza nikafa bure. Haya nazungumza kutoka moyoni kabisa.
Kwa upande wangu mimi Kwa kuwa Mayongo kaniacha kabisa, na pia na dada yangu imesema ameachana na Uwezo kabisa. Hii ni fursa ya mimi kuolewa na Uwezo, maana alikuwa ananipenda kiukweli, hata mimi nilivutiwa naye.
Wewe una kichaa hivi? Unakielewa unachokiongea? Yaani hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo nyie, hiki ni kikao cha familia au cha kugombania mabwana zenu? Mama, umeona matokeo ya kuwadekeza wanao? Yaani hawana hata heshima. Mimi nitawapiga makofi hao mpaka wachanganyikiwe.
Hebu sikilizeni sasa, iko hivi, mimi ndo mzazi wenu, kwa hiyo sitaki kusikia habari za huyo Uwezo hapa. Mtu nayemfahamu hapa ni Mayongo na sio mtu mwingine, na huyo ndo Amina unatakiwa kumzingatia, sawa?
Mama, umeona wanao? Hiyo yote ni kwa sababu baba yetu hayupo. Ni kwa nini usimtafute baba yetu ili tuwe naye pamoja? Si ulisema aliondoka na ndugu zetu wawili?
Wewe kaa kimya. Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuingilia mambo ya wazazi waliokuleta duniani, sawa?
Emi, mji wangu ni wa heri na baraka, maana jogoo kamwona kwa kwenye mji.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Okay, acha nianze na kujitambulisha. Kwa majina naitwa Samson Peter Benas, ni mfanyabiashara katika mji huu. Kutokana na umri nilionao, nikaona siwezi kufanya biashara zangu vizuri zaidi bila kumpata mwenzangu. Ikabidi nifanye uchunguzi, na kwa baadaye nikagundua wewe Emi ndiye unayefaa kuwa mke wangu. Naomba nikubalie mama, siweze kukosa, maana unaonekana unafaa kuwa mama wa watoto wangu.
Samson, naona kama itakuwa ngumu, maana umeshachelewa. Mimi na mchumba wangu.
Bwana, nimepeleleza, hakuna mwanamume yote aliyekukosa. Acha kunibania mama, naomba nikubalie.
Kwa hiyo wewe unaishi kwa kusikiliza maneno ya watu eti? Mimi ndo muhusika, nakwambia nina mchumba, alafu unielewe. Unataka nikujibuje?
Sawa, mimi naondoka, lakini naomba nifikie kwa mara ya pili, alafu tanipa majibu. Sawa?
Kidogo.
Uwezo, nisiwe mchoyo wa fadhila. Nashukuru sana. Siku ile nilienjoy sana. Nimekuja tena na leo unipe zile ladha siku ile.
Haya sio matangazo ya vifo kusema kila wakati tutakuwa tunarudia. Wewe muda wako umeshaisha.
Umeishaje sasa jamani? Unajua mimi nakupenda sana, na pia natamani mapenzi yetu yaje yafike mbali sana.
Pole sana, mimi nawe tushamalizana, kwa sababu ulichoniomba nilikupatia. Unachohitaji kingine kipi? Mimi sikupendi, kwa hiyo siwezi kudanganya. Nilikuwa nataka show na show nishaipata.
Kwa hiyo unajiona mjanja, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe kama wewe ni mtoto mdogo sana. Na pia nazipeleka kwa baba ili ukome.
Unazipeleka nini hizo?
Utajua ujui.
Baba, ulisema mama yetu yupo pamoja na ndugu zetu. Hivi wako wapi?
Ni kweli mama yenu yupo, ila kwa sasa sijui yuko wapi.
Kwani ilitokea songo gani baina yako wewe na bi mkubwa mpaka ikafikia ukajikataa na sisi?
Ni stori ndefu wanangu. Ni kweli mama yenu alikuwa ni jeuri sana, na kwa kuwa yeye alikuwa na kipato kuliko mimi, kiukweli niliishi maisha ya tabu sana, na mara ya mwisho ilikuwa hivi. Mradi unakwenda kwa uzuri na wateja wameappreciate, kila kitu kiko vizuri.
Sawa sawa.
Umeona mke wangu? Yaani ukiangalia kwa kweli kazi inafanyika nzuri, inafanyika nzuri, safi kabisa. Biashara zinakwenda kwa uzuri kabisa, kila kitu kiko sawa.
Yaani kiukweli mimi sikupata mume. Yaani ni mwanaume gani hauna hela na kufuga kama mbwa hapa?
Yaani na kazi zote nilizofanya hizo naonekana mbwa. Fresh. Sasa sikiliza mwanamke, kama sasa unataka kunipanda kichwani. Sasa nitaondoka hapo niende nikajitafute huko, nikuachie kila kitu.
Ondoka, ondoka kabisa, sikutaki hapa tena. Tugawane watoto, kwa kuwa wewe hauna kitu. Chukua watoto wawili, mimi nibaki na watoto watatu.
Fresh.
Tena hili zoezi lifanyike tukifika nyumbani.
Sawa, haina shida. Mimi nitachukua Kiza na Angel na hao wengine utabaki nao wewe. Fresh tu. Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo mkubwa inaonekana na mchuzi, sio? Sasa mshua. Sio ngine mimi kwa bi mkubwa nikawa zangu basi.
Usiseme hivyo kaka Kiza. Mbona baba anatupambania sana? Maana haijawahi kupita hata siku moja bila kula.
Mwanangu Kiza, mimi siwezi kusema neno lolote, na kwa kuwa wewe ni mtoto wa kiume, kuwa uyaone.
Baba, zile mbegu hizo hapa.
Vizuri sana mwanangu. Sasa ngoja tumkomeshe yule kijana, wala hatumuui, ila cha mtemokano atakipata leo. Mwanangu Suzana, leta huo mdoli wa bibi yako. Leta chungu. Muhira nankane umugani wa Sebiheko bya vifaa vya mwatubwiye sasa tulabizanye, tugomba tumkomeshe huya kijana, tumfunge, agomba kucheza n'ubukoo bwacu. Sasa tugomba tumkomeshe. Sasa walikora kintu chochose kiya n'umugoregore wosi wuya mpaka haya huko tulombadilishilizia zabu. Situgomba kumwicha, ila tugomba tumkomeshe, maana uburozi bwacu sio bukubonera abantu, twebwe turoga waya baduchokoje. Leta sindano mwanangu.
Ehe, hatumufunga Uwezo kwanzira umusi ahuye n'umugoregore, basi sauti yake ibadilika iba ikugoregore. Na mfunga Uwezo kuanzia leo, kama jinsi huu mdoli ulivyo wa kike, basi na yeye jinsia yake ibadilike iwe ya kike. Asione uume wake uwe kama wa mwanamke, asiweze kufanya kitu chochote kile na mwanamke wa aina yoyote. Kuanzia leo tunamfunga Uwezo. Uwezo! Uwezo! Mwanangu, huyu ni Uwezo, tayari tumemfunga. Hii sindano nenda kaichomeke juu ya nyumba. Hii siri usije kumwambia mtu wa aina yoyote, hata ndugu yako Emi usimwambie, iwe ni siri yako na mimi. Kama uuzi ukiufungua kwenye hii sindano, tayari utakuwa umemfungua Uwezo. Kaitunze mwanangu.
Sasa ngoja tuione jeuri yako.
Halo?
Yes, hello?
Bila shaka wewe ni Mayongo.
Naam.
Mimi ni mtu mwema, najua unifahamu. Nina jambo langu la kibiashara nataka tuongee, kama hautajali, na nakutumia location uje tuzungumze.
Sawa, hamna shida. Nitumie.
Sawa.
Huu mchongo. Kwani nimpigie jamaa yangu Uwezo ili anisindikize. Uwezo. Vipi, una muda? Unasema unataka unisindikize mara moja kama hutojali.
Usiwaze, mimi niko free. Vipi? Itakuwa muda gani?
Sasa hivi kama inawezekana.
Oh, nakuja hapo on time.
Baridi, haina noma.
Poa poa.
Babu Kicheko, leo sipo kishale, ila naomba umsamehe mwanangu ili aishe.
Leo umefyata mkia. Ulijiona mjanja ukawa unanijibu kwa dharau. Wewe ni mwanamke tu, huwezi kushindana na mimi. Sasa acha nimfunze mwanao kuwa dunia haijasimama bali inazunguka.
Mimi naweza kuongea naye ili tuwafungishe ndoa yeye pamoja na mwanao Emi, ili iwe mwisho wa huu mgogoro.
Kwa sasa ile itakuwa ngumu, maana inaniuma sana. Mtoto mdogo kama yule ananitukana mimi eh? Sasa acha atafune karanga aionje ladha yake.
Kwa hiyo unataka kusema lengo lako unataka kumzuru mwanangu, si ndio?
Hilo ndo jibu, ila kuna jambo ukikubali kulifanya, niko tayari kabisa kumsamehe mwanao.
Jambo lipi hilo?
Ni hivi, kwa kuwa mwanao Uwezo alimchezea binti yangu jinsi anavyotaka, ili mimi niweze kumsamehe, inatakiwa ukubali kufanya mapenzi na mimi.
Karibuni, karibuni, tupo. Chukueni kiti hapo. Samahani kwa kutumia kauli ambayo sio sahihi, ila kilichonifanya nikuite hapa ni kutaka kuyaweka sawa mambo yaliyopo baina yako wewe na Amina.
Samahani mama kwa leo ninalotaka kulizungumzia. Kwangu haliwezekani. Mimi na Amina tumeshamalizana. Kwa hiyo kwa upande wangu sipo tayari.
Kumbuka kuwa wewe ndo tunayekufahamu nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba myamalize hayo mambo. Eti baba, naomba umshauri mwenzako ili haya mambo yaishe.
Ni kweli mama.
Yaani ningemtambua huyu aliyemshawishi binti yangu. Hivi ni nani na anaishi wapi?
Samahani, naomba kwenda toilet.
Saula kila kitu kabla sijageuza bucha.
Kaka, nisamehe kama nimekosea kupita huko bahati mbaya.
Ni kaka yako. Nimesema saula kila kitu. Aya, potea. Potea.
Uwezo mpenzi, mi naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea baina yangu mimi na wewe. Mi bado nakupenda sana, na pia siko tayari kumzaa mtoto wangu bila baraka za baba yake.
Kwa hiyo huo ndio ujinga uliokuleta hapa na kusema majipu la kuniambia. Sila nikwambie, mimi sina mtoto na wala sitarajii kupata mtoto kwa sasa. Kwa hiyo mpelekee hiyo mimba baba yako akailee, na kama ukiona inakusumbua itoe.
Uwezo, hayo ndo maneno ya kuniambia kweli? Yaani mi nimuue mwanangu?
Sasa kama na kiherehere cha kuja duniani na wakati wazazi wake hawako tayari, wazani inakuwaje?
Usiseme hivyo Uwezo, tambua kuwa kuna wachumba wanakuja pale nyumbani kunichumbia. Nakataa, nasema nina mchumba ambaye ni wewe.
Oh, hongera. Kumbe unapata bahati ya kupata wachumba halafu unawakataa. Unakosea. Labda nikushauri kitu kimoja, wewe itoe hiyo mimba yako alafu uolewe, maana mwenzako sina mpango kabisa wa kuoa kwa sasa, bado nakula ujana.
Hivi kwa kusema mmekosa njia yoyote ya kumfanya Uwezo aweze kumhudumia Emi?
Ah, bwana we, mimi niliamua kuyapotezea wapenda nao kwa sababu naona kama wote tu hawaeleweki.
Sio kwa waeleweki, Uwezo ndio haeleweki. Kiukweli mimi siku zote namuombea kwa Mungu ili siku moja rafiki yangu abadilike.
Mwanangu Suzana.
Abe.
Huyu ni nani ambao umesimama naye mazingira kama haya?
Huyu anaitwa Mayongo, ni rafiki yake na Uwezo.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Au jambo?
Sijambo.
Vipi? Na wewe una jeuri kama ya rafiki yako Uwezo?
Hapana. Mimi ni mtu mwema mzee wangu.
Sasa kama wewe ni mtu mwema, unawezaje kuwa na urafiki na mharibifu? Okay. Tuachane na haya. Sasa iko hivi. Rafiki yako Uwezo Anakaribia kulipwa mshahara kwa kazi anayoifanya.
Samahani mzee, ni mshahara gani na kwa kazi ipi?
Mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma, kwenye milima Nyakahange imbogambi itava mgweso tinya akatinya bandi maana akagusumba kala kumila.
Kiukweli mimi nimekuja nikupe maua yako, sababu sisi vijana sifa yetu ya kwanza ni kuwa na watoto wazuri. Mimi nimekuja unipe kodi na mimi niweze kuwakomesha, nivunje rekodi yako.
Una uhakika na unachokiongea au umekuja kunirusha?
Namaanisha Uwezo. Kiukweli mimi mwenyewe nayapenda sana, sema tu sijafikia rekodi yako. Nielekeze bro.
Vizuri sana. Nimefurahi kupata kijana unayejitambua. Ila unachotakiwa kutambua, kodi ya mapenzi ni pesa. Na kwa kuwa umenifurahisha sana, wanawake 20 wa kwanza pesa nitakupatia mimi ili uweze kuvunja rekodi yangu.
Umetisha sana bro. Kumbe dada zangu walipata mwanaume mwenye akili. Sasa nakuahidi mimi nitapiga mipasi yangu mpaka nivunje rekodi yako.
Umetisha sana. Yaani unachotakiwa kutambua, uwe makini kutumia kinga ili uweze kutimiza ndoto ya kuvunja rekodi yangu. Agiza kinywaji.
Mudimu, leta kinywaji.
Kama nilivyokuambia Suzana, kiukweli nampenda sana mdogo wako Emi. Niko tayari kukupa kitu chochote kama utafanikisha mimi kumuoa.
Ondoa wasiwasi, mimi nikuahidi tu kuwa nitaongea naye kinaga ubaga. Nadhani hakuna kitakachoshindikana, ila naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Uliza tu bila shaka.
Kama ikitokea kuna changamoto yoyote kwa Emi, unaweza ukabiliana nayo? Maana mimi ninavyotambua, ukipenda boga penda na ua lake.
Kiukweli mimi niko tayari, hata kama ingetokea angekuwa na mimba, mimi ningemuoa tu hivyo hivyo, maana kitanda kizai haramu. Labda changamoto kubwa awe ni mwathirika.
Hapana, sikuwa na maana hiyo, ila tu nitaka kujua kuwa mdogo wangu nampenda kwa kiasi gani.
Wewe dada,
Samahani. Samahani, unaweza kanipa dakika chache kuongea na wewe?
Ila kaka nawai, ila nakupa dakika moja.
Okay. Asante. Mimi naitwa Uwezo, mzee wa mshenyento, mzee wa Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Nehna.
Unajua Nehna, wewe ni mtoto mzuri ndugu wangu.
Kaka, mbona sikuelewi?
Usijali. Nakupenda. Sema nini chochote unachotaka nitakupa udugu wangu.
Kaka, vipi? Umeleft group au? Inaonekana uzuri kwenye vikao na mwenzio.
Mayongo, kiukweli mimi sijielewi kabisa. Yaani mimi ni wakuonekana kuwa nime left group kweli?
Left group? Kiaje mwanangu? Mimi niache njia panda.
Nilikutana na piskali moja. Kama unavyojua mambo yangu. Nikamsimamisha ili nimpangilie misondo. Nikajishangaa, naanza kuongea sauti ya kidemu. Halafu huku chini jinsi yangu ikawa ya kike.
Acha masiala basi. Unajua hili ni tatizo mwanangu.
Sio hata nifanyaje.
Hapo itabidi ukamwambie bi mkubwa. Nadhani nitajua cha kukusaidia.
Bi mkubwa mwenye mbuga. Ila sio mbaya. Ehe, mshikaji wangu. Na ukaamua kunichomesha kwa mkweo?
Hapana. Hata mimi sikujua kama naenda kukutana nao. Maana waliniongopea. Ningejua kuwa ni wao, wala nisingeenda. Lakini unaposema mkwe wangu, amekosea sana.
Kwa nini nakosea? Kwa nini si mkweo?
Usiseme mkwe wangu, sema mkwe wetu.
Kunguru.
Mama wanje.
Yaani siamini. Ni miaka mingi sana sijakuona mume wangu. Naomba unisamehe sana. Vipi wanangu wanaendeleaje?
Watoto wana afya njema kabisa. Sijajua wenzao huko wanaendeleaje.
Wanaendelea vizuri kabisa mume wangu. Naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Kiukweli nimeamini pesa sio kila kitu. Pia watoto wanahitaji malezi ya pande mbili.
Mariamu, nilikupenda sana Ila tu jeuri yako ndio ikaniondoa imani kabisa na wewe. Na ukizingatia Angel na Dasmaili ni mapacha, lakini mpaka leo hawatambuani. Unafikiri ni kitu gani tunatengeneza?
Ni kweli mme wangu, ila naomba unisamehe mimi, maana toka tulipoachana kila mmoja alienda kivyake. Sasa naomba nikawaone wanangu ili wanifahamu mimi mama yao.
Sawa.
Dasuzana, kiukweli nashindwa kabisa kumwelewa Uwezo. Yaani ni wakuniambia nitoe hii mimba jamani.
Mi naona Uwezo yuko sawa, kwa sababu kama hakutaki, kwa nini usitoe hiyo mimba na ukaolewa na mwanaume mwingine?
Hapana, mi siwezi kutoa mimba ya mtu nimpendaye. Hii ndo itabaki kuwa kumbukumbu ya upendo wangu kwake.
Sikiza nikwambie, mdogo wangu, wewe Mungu kakujalia kupata wanaume wenye msimamo wa kimaisha. Kwa nini usiachane tu na huyo Uwezo na ukaolewa na Samsoni? Mbona ana muonekano mzuri tu.
Dada, acha moyo uongee. Mimi sina hisia zozote za kimapenzi na mwanaume yoyote tofauti na Uwezo. Kwa hiyo naamini ipo siku tu Uwezo atabadilika na kuwa mume mwema.
Ungejua kinachoenda kumkuta Uwezo, nadhani shobo zote zingekuisha.
Kipi hicho kinachoenda kumtokea Uwezo, Dasuza?
Fumbo mfumbie mjinga, lakini mwelevu ataelewa.
Babu Kicheko, mimi nipo tayari kwa ombi lako la kushiriki kimapenzi na mimi, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Mtibu kwanza mwanangu, halafu kuhusu zoezi la mapenzi mimi na wewe litaendelea. Nitakupa mara nyingi mpaka uchanganyikiwe.
Mimi huwezi kunilaghai hivyo. Yaani nimtibu mwanao alafu baadaye unikatae. Naijua hiyo mama.
Hebu niangalie. Wewe kama Mungu kweli? Nitakudanganya. Nikudanganya.
Kweli mama, utanipa?
Baba, nini hiki unafanya? Kwa hiyo unataka kuvunja makubaliano yetu?
Hapana mwanangu, mimi siwezi kukugeuka. Sema tu huyu mama ana ushawishi mkubwa. Yaani ungechelewa kidogo tu, nilikuwa naharibu mpango yetu.
We mama, naomba uondoke. Kwa nini unataka kuangamiza familia yetu? Naomba uondoke. Toka hapa.
Uwezo, kwa nini uliamua kucheza na hisia zangu? Yaani ukanidanganya. Mimi ni dada yako, kumbe ni mtu wako. Mbaya zaidi, umeenda ukatembea na mdogo wangu, pia ukamharibia kwa mchumba wake. Kweli jamani, Uwezo.
Yaani tamaa umbule udogo wangu, ni tamaa tu za mishinyingo ndio zinazonisumbua.
Wewe mimi sikuelewi, au nifanyia maigizo?
Jamani wewe Wanje, mbona unanipa majaribu?
Samahani mama kwa yalotokea jana, ila nikwambie ukweli tu, mimi nampenda sana Uwezo, na kama unataka Uwezo awe huru, ongea naye akubali kunioa mimi, alafu nimtoe kwenye kifungo hiki.
Mbona sikuelewi? Mwanangu anatakiwa kumuoa Emi au wewe?
Haijalishi kuwa anatakiwa kumuoa Emi, ila mimi ndo ninayempenda sana mwanao. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na chaguo. Uwezo amuoe Emi, abaki kuwa na jinsia ya kike, au anioe mimi, matatizo yake yaishe.
Mwanangu, naomba unipe muda wa kufikiri, maana kichwa changu kimechanganyikiwa mwanangu.
Sawa, mimi naondoka, lakini kaa ukijua mapenzi yana nguvu kubwa kuliko kitu chochote katika dunia hii.
Habari yako kijana?
Unajua ni kwa nini unapita mtaani kwako? Sema kila kitu.
Basi kijana, ona kuna wakubwa eh? Hebu yeye hawa security adabu.
Unakuja kwa si ndio? Mzee, mimi nimeanza kuvuta bangi kabla hujabalehe. Wewe nikuonyeshe.
Kijana, unajiona mjanja sana kuliko mimi, si ndio? Eh? Haya mambo tumeanza zamani, kipindi wewe hujazaliwa. Washana we.
Mama, mimi naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokukosea. Mimi ni mwanao, na siku zote mtoto akionyea mkono huwezi kuukata. Wewe ni mzazi wangu, kwa hiyo tatizo lolote linalotokea kwangu lazima nije kwako mzazi wangu.
Natambua kila kitu kuhusu wewe. Wewe ukitaka kutongoza mwanamke lazima sauti iwe ya kike, na hata jinsia yako pia ni ya kike.
Mama, wewe umeyatambuaje haya na wakati nilikuwa sijawahi kukwambia?
Mimi najua kila kitu kuhusu wewe, sema tunajifanya mjuaji. Kwa hiyo unatakiwa utulize akili yako vizuri kama unataka kupona.
Kiukweli kwa sasa mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Mwanangu, mimi nakupenda sana, na sijui ni kwa nini sisi wazazi mtoto tumpendaye anakuwa tumtambui, ila kuna kitu kimoja unatakiwa kufanya ili urudi katika hali yako.
Ni kitu gani hicho? Maana kwa sasa niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nirudi katika hali yangu mama.
Unatakiwa uweke mapenzi ya dhati kwa Suzana kama unataka kupona.
Suzana? Sasa Suzana anawezaje kuniponya mimi? Alafu na kingine, mimi Suzana simpendi.
Kaa ukijua usiyempenda ndiye anayejua matibabu ya matatizo yako. Kwa hiyo unatakiwa kumpenda kama unataka uhai wako.
Muhire nankane umugani wa Sebiheko, mimi wito wenu wakulu.
Mwanao anakusaliti kutokana na kutokujitambua. Anahitaji huyo kijana amuoe yeye na sio Emi tena.
Wakuru, mbona tuko pamoja sana na Suzana?
Na kila unachomwambia anakifuata?
Hapana Babu Kicheko, unachotakiwa kutambua ni kuwa mwanao anataka kwenda kinyume na wewe. Mwanao anataka ulichokosea wewe ni kumpa cheo kikubwa wakati ukiwa hai,
Sasa wakuru, kwa hiyo wakuru, nifanyeje wakuru?
Anza kumchunguza mwanao, ndio utaamini tunachokisema.
Sawa wakuru, nimewaelewa, nitafanya hivyo.
Kiukweli nimepeleleza, nimeelewa kuwa wewe ndiye rafiki yake na bwana wake na yeye. Naomba ongee naye, umwambie achana naye, kwa sababu naona kama anamchezea tu. Hajui kama kuna watu tunamuona kama ni mke mwema.
Mimi naona ni busara kumfuata mwenyewe, maana ndo ujumbe utakuwa mzito kuliko kumfikishia mimi.
Ni sawa, lakini kaa kujiuliza, yeye anajiona nani katika ulimwengu huu hadi anacheza na hisia za mabinti wa watu, tena wasio na hatia.
Kiukweli hata mimi hilo linanipa mtihani sana. Labda nikuulize kitu kimoja, unawezaje kuhitaji kuanzisha familia kwenye familia ya mtu mwingine?
Ni familia gani ambayo nataka kuianzisha halafu ni familia ya mtu mwingine?
Namaanisha Emi ana mimba ya Uwezo.
Emi ana mimba?
Sasa huoni kama unaenda kuunda boma ambalo litakwenda kutoa machozi kila siku?
Ila naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Uliza tu bila shaka.
Kama ikitokea kuna changamoto yoyote kwa Emi, unaweza ukabiliana nayo? Maana mimi ninavyotambua, ukipenda boga penda na ua lake.
Aha, ndio maana
Ndio maana nini?
siku zote upendo bandia katika mahusiano huwa ndio unaleta negative impact katika familia.
Mambo
Poa, vipi?
safi. Nimeitika wito.
Ujumbe wako nimeupata. Kwa sasa niko tayari kwa chochote unachokitaka, ili mradi tu nirudi kuwa sawa.
Sikiliza Uwezo, hadi kufika huku, haya yote uliyataka wewe, maana ungenielewa toka awali tusingefika huku kote.
Mimi niko tayari wewe kuwa mpenzi wangu, ila kuna jambo nataka kukuuliza.
Uliza tu, niko tayari kukujibu swali lolote linalokupa changamoto.
Hivi ni mchezo gani unaofanya mpaka ikafikia mimi nikawa katika hali hii? Unataka kuniambia wewe ni mchawi?
Hivi wewe unamjua mchawi? Mbali na mchawi, unaujua uchawi? Sasa na mimi nataka kukuuliza, unataka kujua nilifanya nini au unahitaji kupona?
Kiukweli kwa sasa mimi nahitaji kupona, alafu haya mambo mengine yatafuata.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa ukishapona utanigeuka, si ndio?
Hapana, mimi nakupenda sana Suzana, tena sana.
Ukitaka kujua upande wangu wa pili, jifanye mjanja. Hapo ndipo utakapojua upande wangu wa pili.
Emi mwanangu,
Abe baba.
niletee maji. Ah, wakali. Sasa mwanangu, ngoja kwanza. Samani mwanangu, kwa nitakachokuuliza.
Bila samani baba.
Hivi ndio kusema Uwezo uko tofauti na wanaume wengine mpaka kufanya wanangu mnasahau misimamo yenu?
Misimamo yetu ukiwa unamaanisha mimi na nani baba?
Oh. Ni hiyo radhi mwanangu, maana nasikia Uwezo na wanawake wengine tofauti na wewe, ndio maana nimekuuliza hivyo.
Sio kweli baba, Uwezo anamsingizia, maana toka nianze naye mahusiano sijawahi kumfumania. Mi nahisi muda huu hadi kunikataa, kuna mtu tu atakuwa ameniroga.
Wanangu mimi nawapenda sana, ila nyinyi ndio hamnipendi mimi. Maana mngekuwa mnanipenda msingekuwa mnanificha hadi kufikia wanangu navunja imani na nyinyi.
Mama, imekuwa kitambo sana huko hapa nyumbani, na pia kwa sasa nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji kumjua baba yangu.
Ni kweli mwanangu unachokizungumza, lakini hata mimi sio kwamba nilikuwa nahitaji kukuficha kumjua baba yako, ila baba yako alikukataa.
Kwani wewe ulimfanyia nini baba yangu mpaka ikapelekea yeye kunikataa?
Ilikuwa hivi mwanangu. Kicheko mpenzi, mimi nina mimba yako ya miezi 2.
Unasemaje wewe? Yaani umeshinda kujikinga mpaka umebeba mimba. Kwa hiyo lengo lako unataka univunjie ndoa yangu mimi na mke wangu Mama Suzana, si ndio?
Sasa hapo kimeharibika kipi jamani? Wewe nioe tu, mimi niko tayari kwa mke wako wa pili.
Sasa nikwambie, mimi sipo tayari kukuoa. Na tena kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Na tena usinijue.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana mama yangu, lakini naomba japo nimjue baba yangu.
Kiukweli kwa sasa sijui yuko wapi, ila mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni Nguruka, Kigoma.
Nina furaha sana leo kuiona familia yangu.
Kaka, nisamehe kama nimekosea kupita huko bahati mbaya.
Ni kakako. Nimesema sawa kila kitu.
Wanangu, naomba mtusamehe sana mimi na mama yenu kwa kosa la kuwatawanya na hata kufikia hatua ya ninyi kutokutambuana. Sasa tunakwenda kuishi maisha ya furaha na amani. Sawa sawa.
Potea.
Jamani, kumbe Kiza wewe ni kaka yangu. Yaani kutokutambuana huku hadi ukanikaba na kuniibia vitu vyangu.
Sisteri, mimi naomba uchukulie poa. Sema nini? Ambo lako ila bado ni
Unaona sasa, kumbe tuna makamanda kwenye familia yetu. Ah, na angesoma huyu angefika jeshi.
Wanangu, naomba mtusamehe kwa yote yaliyotokea. Sasa sisi tunakuwa familia moja.
Jamani, mimi nilikuwa sijawahi kumuona pacha wangu.
Mimi naomba nimsamehe sana kama familia kwa haya yaliyotokea.
Mwanangu, usijali. Sasa tunakwenda kuishi maisha ya furaha na amani. Sawa jamani? Na hii ndiyo familia ya Mr. and Mrs. Kunguru.
Suzan, kwa hiyo haya ndio mazingira sahihi ya mimi kunifanyia tiba?
Ndiyo, hili eneo ndio linalofaa kwa kutibu wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja Suzana, mimi nitakupenda sana, na isitoshe wewe ndio utakayekuja kuwa mke wangu. Cha msingi tu mimi naomba unitoe katika kifungo hiki.
Sawa, mimi nimekuelewa, na kwa kuwa nakupenda sina budi kukutoa kwenye hiki kifungo ili uwe wangu daima, na kwa kukuhakikishia ngoja nikutibu kabisa. Unaiona hii sindano na huu uzi, hiki ndio kifungo chako. Ngoja nikutoe kwenye kifungo hiki.
Nimesikia mwili kama mwepesi.
Sasa uko huru, umepona kabisa.
Hivi mwanangu, kukuamini kote huku leo umeamua kunilipa haya, si ndio? Yaani unaamua kunisaliti kwa sababu ya huyu mpumbavu. Hivi ni kitu gani ambacho amekupa huyu kijana mpaka kimefanya unisaliti mimi baba yako? Eh? Ah, ama kweli waliosema kwamba wanawake ni viumbe dhaifu hawakuwa wajinga. Haipaswi kuamini kabisa kwa vitu kama hivi. Yaani unanisaliti mimi? Ah, kweli vyara livyalibara. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe bado ni mtoto mdogo, na siku zote mwalimu anapompa mafunzo mwanafunzi huwaga na pigo la ziada ambalo anabaki nalo. Hilo inaitwa ni pigo huru. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sasa kama unampenda